Masanja Television, we do gospel.
Tupo na Joti, moja kati ya makomedian wakubwa sana hapa nchini Tanzania. Bro, habari yako?
Fresh mambo.
Poa, pole sana.
Ah, chapoa hii pole yote kwa sababu ile pia ni mwanahabari na ni mtangazaji pia.
Sawa.
Yeah.
Ephraim Kibonde ni moja kati ya watangazaji maarufu na wapo katika tasnia ya habari. Wewe ni mchekeshaji. Chemistry yenu ilikuwaje? Na umekuwa ni mtu ambaye umehudhuria kwa ukaribu zaidi katika msiba. Chemistry yenu ilikuwaje wewe na Ephraim?
Chemistry ya mimi na Ephraim Kibonde kwanza ni kama rafiki na ni brother yangu, lakini pia kwenye harusi yangu mimi Ephraim Kibonde alikuwa ni MC. So tulikuwa kama family, yani ni watu ambao tunaelewana vizuri tu. So kwa hiyo engo ndio imenifanya mimi leo nifike hapa, kwa sababu natambua mchango wake, natambua ni namna gani ambavyo alijitoa katika shughuli yangu ya harusi, lakini pia hata alipoondokewa na mkewe nilifanikiwa pia kufika katika kumfariji. So hiyo peke yake inadhihirisha namna gani mimi nafahamiana na marehemu Kibonde. Yeah.
Pole sana. Sasa mimi nataka nijue labda Ephraim Kibonde ana mchango gani kwako Joti kuhakikisha amesapoti kwa namna moja ama nyingine kile kitu ambacho wewe unafanya.
Kwa kazi ninayofanya mimi hajasapoti, na ndio maana nimesema kwamba amekuwa ni sehemu ambayo ana mchango mkubwa sana kipindi ambacho mimi nilikuwa nimefunga ndoa, yeye alikuwa ni MC katika harusi yangu mimi. Lakini pia ninajua ni mtangazaji, lakini pia najua kwa wanahabari au watangazaji wameondokewa na mtu muhimu sana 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 sana. Lakini pia kubwa hata pia kwa Clouds Media. Clouds Media pia wameondokewa na mtu mkubwa sana na ni mtu muhimu sana kwao na familia pia. Lakini najua hiki ni kipindi kigumu au kikubwa ambacho kinawaumiza sana wanafamilia na wanahabari kwa ujumla. So mimi kikubwa ambacho nasema ni kwamba ni kuendelea kumtegemea Mungu, kwa sababu ninaamini haya yote Mungu ameyapanga kabla sisi hata kujua chochote. So ni namna ya kuyapokea. Lolote ambalo Mungu analifanya ni kulipokea na kulikubali. Kikubwa ninachoumia sio wanadamu, ni kwamba mazoea ya mtu ambaye nilikuwa naye. Unaona, hiyo ndio tunachoumiaga. Lakini naamini yote kwa yote Mungu ana makusudi na ana sababu. Lakini pia yeye anaweza kutoa faraja ya kutosha kuliko sisi wanadamu. Sisi wajibu wetu kufariji tu, lakini ile faraja ya kutosha kuweza kuwatuliza ndugu, familia pamoja na wafanyakazi wenzie, yeye Mungu ndiye anajua.
Sawa, mara nyingi mtu anapofariki, hususan watu maarufu wanapofariki tu, familia zao huwa zinaachwa nyuma sana kupata misaada. Watu ambao walikuwa karibu na marehemu huwa wanawatenga. Kama moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na marehemu, umejipangaje kuwa karibu na familia, kuwasaidia kwenye mambo baadhi ambao watashindwa kutokana na uwezo wako ambao ulionao sasa hivi?
Sijajua una maana gani, lakini swala la watu maarufu au watu mashuhuri wanapokufa familia zao kuwa amini kutengwa, hilo kwanza inakuwa ni namna gani ambavyo mtu mwenyewe alivyoacha familia yake ilivyo. Umeona eh? Na kusaidia au kutokusaidia inakuwa ni jukumu la mtu mwenyewe. Hamna mtu ambaye analazimishwa kumsaidia mtu kwa sababu fulani alifariki, lakini namna gani ambavyo wewe mwenyewe kabla ya kuiacha hii dunia ujue vitu vyako ambavyo umevipanga na familia yako na maisha yako kwa ujumla. So swala la kusaidia mtu inakuwa ni jukumu la mtu mwenyewe, na sio swala la kusaidia tu mpaka useme kama mimi nimesaidia. Unajua eh? Kuna mtu mwingine anaweza kana mchango kwa mtu au kwa familia, sio mpaka aseme. Unajua eh? Mwingine anakuambia tu nimechangia, lakini hahitaji kujua kwamba au hahitaji kufahamisha watu kwamba mimi nimesaidia kitu fulani. So naamini walengwa wapo, ndugu jamaa na marafiki ambao wanajua kabisa kwamba labda marehemu amefariki yeye pia na mkewe hayupo, ameacha familia, ameacha watoto. So kuna familia, kuna wafanyakazi, kuna marafiki ambao wataguswa badala ya kuona kabisa kwamba tayari Ephraim Kibonde hayupo na ameacha familia na pia mkewe pia hayupo. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mtu mwenye kuguswa yeye kama yeye. Yeah. Kwa hiyo hata mimi kuniuliza ni mimi sasa, kama mimi siwezi kukwambia nitakuwa nimejipangaje au naahidi nini. No, mimi ni binadamu, najua familia leo hii nimeiona hapa, najua watoto wake nawaona. Kwa hiyo swala la kusaidia au kutokusaidia ni la mtu mwenyewe atakapoamua kwamba bwana mimi nimesaidia wala, na haina haja ya kusema kwamba kwa mtu kama mimi nimesaidia. Yes, hivyo.
Na wewe kama mwanatasnia, kitu gani ambacho utakikumbuka kutoka kwa Ephraim Kibonde enzi za uhai wake?
Mimi ameniachia kumbukumbu kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa naamini tunaishi, utaoa, lakini baada hapo kitakuja kifo ambacho huwezi kukizuia. Lakini Kwenye kipindi ambacho cha ndoa yangu, kitu ambacho mimi Kibonde nasema ameniachia kikubwa ni ile harusi alivyoiendesha. Kipindi ambacho nimefunga ndoa katika ushereheshaji. So hiyo ni kumbukumbu ambayo ameniachia, kwa sababu nikiangalia tu ile kazi ambayo ameifanya au shule ambayo ameiendesha ile peke yake ni kitu ambacho tosha kwangu ameniachia katika maisha yangu, na hakitobadilisha. Naona obvious kwenye shughuli yangu MC alikuwa Kibonde, na hiyo ndio kumbukumbu ambayo ameniachia ambayo haitofutika.
Sawa. Neno la mwisho kwa Watanzania na wadau wa tasnia ya habari, Clouds Media Group, unawaambia nini?
Mimi binafsi ninachowaambia ni kwamba wako kwenye kipindi kigumu, kuanzia familia mpaka Clouds Media wenyewe pia wako kwenye kipindi kigumu kikubwa. Tunawaombea kwa kweli, Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki na waamini kwamba Mungu anaweza kwa kila jambo. Mungu yeye ndio amewaleta kwenye hii hali na Mungu atawatoa katika hii hali kuwapeleka kwenye hali nyingine, na watasahau. Kutakuwa na machungu lakini watasahau. Kwa hiyo mimi nawaombea Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu, na inshallah Mwenyezi Mungu awape faraja katika maisha yao.
Amin. Asante sana.
Asante.
Masanja Television, we do gospel.